Kweli nakupenda, kukaa mbali sitoweza, mwenzako mimi nakupenda, niseme kweli nakupenda.
Muziki unaunda hisia, unachochea mabadiliko na unatufanya tuwe karibu zaidi na nafsi zetu halisi, kwani kila moyo umewahi kuguswa, umewahi kuponywa au kuamshwa na nguvu yake. Uwepo wake katika maisha yetu haupingiki na athari zake hazikwepeki. Ndiyo maana tunapaswa kuthamini na kuwalinda watunzi kwa gharama yoyote.
Sijui wewe uko napewa nyama nyama kwa nyama, sijui wewe uko.
Bana, mimi kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Wito wangu na kuhimiza kwenye hizi taasisi clubs na workshop ziwekwe mara nyingi. Kwa sababu gani? Serikali yetu imekuwa ikipiga kelele kwamba vijana ndio taifa la kesho. Sasa nitasikitika sana kuona taifa la kesho la kijana anayekuwa na afahamu umuhimu wa alama za umiliki, na wakati tunategemea kuwa na watu wenye makampuni wengi, watu wabunifu, manufacturers wengi, na hivyo vitu vyote vinategemea vitu kama hivi. Kwa hiyo ningeshauri na ombi langu lai, elimu hii ipelekwe, wasanii waambiwe, hususan wasanii, kwa sababu wengi hawafahamu umuhimu.
Haki za msanii kama msanii zinatakiwa kulindwa, na haziwezi kulindwa ukiwa umezikamata wewe mwenyewe mkononi. Kuna sehemu ambazo ni husika ambazo wewe unatakiwa kwenda kusajili, zikawa zinalindwa kule, ukapata hati, na ile hati sasa ndio inayokulinda kwamba hata kama kuna mtu mwingine atakuja anataka kuiba au kaitumia kazi yako, ina maana wewe unakuwa una kithibitisho ambacho kinakuonesha kwamba wewe ndio mmiliki wa ile kazi.
Hii ndio logo yetu, maanake hii ndio alama ya biashara yetu ambayo ilikuwepo tangia 2007 na kuendelea. Kwa hiyo 41 Records ilisajiliwa BRELA na ndio maana inaendelea kulindwa kama alama za biashara.
Siku ya Miliki Ubunifu Duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 26 Aprili, tukio ambalo lilianzishwa na Shirika la Miliki Ubunifu Duniani WIPO mwaka 2000, ikilenga kuongeza uelewa kuhusu jinsi ambavyo hataza haki miliki, alama za biashara na ubunifu wa miundo unavyoathiri maisha ya kila siku na kutambua mchango wa wabunifu na wavumbuzi katika kukuza uchumi na jamii kote duniani.
This beautiful song is
Ni wimbo niliousikiliza kwa mara ya kwanza nilipokuwa kijana na ulinifanya nipende sana jazz. Hii ndio uzuri wa muziki, huwa unasafiri na wewe katika maisha yako, unakuwepo wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Mwaka huu tulitaka kufanya jambo ambalo muziki unaweza kuhusiana nalo. Hivyo basi tukaamua kuchagua miliki ubunifu na muziki kama mada yetu.
Ubunifu ni mali, ukilindwa unaweza kunufaisha vizazi na hata vizazi. Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2014 mtandao wa Spotify ulifanya malipo zaidi ya bilioni 152 kwenda kwa wasanii waliolinda kazi zao Afrika. Midundo yenye ubunifu na vionjo vya kiasili sio kitu pekee cha kujivunia, bali urithi wenye hisia na ubunifu unaopaswa kulindwa zaidi.
We celebrate the vital link between music.
Tunasherehekea uhusiano muhimu kati ya muziki na miliki ubunifu. Muziki ni ubunifu unaosonga ukibadilika daima sambamba na teknolojia, jamii na utamaduni. Tumeweka mifumo ya kulinda kazi zilizopo nyuma ya muziki, kuanzia vifaa vinavyobuniwa na kusajiliwa kwa hati miliki au alama za biashara, hadi hakimiliki za waimbaji, wapiga ala na watayarishaji. Haki za wabunifu ni muhimu. Mifumo imara ya miliki bunifu ndio msingi hai na endelevu wa muziki.
Of a thriving music ecosystem.
Miliki ubunifu huchangia kueneza muziki zaidi ya mipaka ya tasnia yake. Nchini Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Miliki Ubunifu BRELA iliadhimisha siku hii ya kipekee tarehe 21 Mei kwa kuwaleta pamoja wanamuziki, watunzi wa ala za muziki, wavumbuzi na wadau wengine wa muziki ili kusherehekea mchango wa wabunifu, ambapo historia iliandikwa kwa mara ya kwanza kwa kushuhudia tuzo za taifa za miliki ubunifu.
Zangu kwanza, awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa mara nyingine leo ametuwezesha tumeweza kukutana hapa katika maadhimisho ya siku ya miliki bunifu duniani ambayo kihistoria imekuwa ikiibua masuala mbalimbali ya watu ambao wamefanya kazi kubwa za kufanya bunifu duniani. Na nichukue fursa hii niwashukuru sana na niwapongeze BRELA na bodi msimamizi kwa kunialika, maana mngeamua kumwalika mtu mwingine yoyote kuja kuifanya shughuli hii muhimu kwa taifa letu hili, lakini kwa dunia kwa ujumla, kupeleka message. Ninawashukuru sana mwenyekiti wa bodi na wajumbe wako. Niwapongeze taasisi zote BRELA, TBRA, COSOTA na COSOZA kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya katika maeneo mbalimbali na hasa katika uswala wa usajili wa makampuni, nembo za biashara, lakini hali kadhalika katika swala zima la kukuza na kusimamia mambo hati miliki. Ziara ile fupi sana imenishibisha kuona kwamba Tanzania tuna vipaji vingi katika maeneo mbalimbali. Nimeona wale wabunifu wa mikono wakitengeneza nguo, vikapu, viatu na maeneo mengine, lakini tumeona wao wengine wamemiliki, wamefanya ubunifu katika upande wa kidigitali, kupea taarifa katika swala zima la upande wa kibiashara na hali kadhalika upande wa kilimo. Hii ni faraja kubwa kwetu sisi kama Watanzania.
Sisi kama BRELA tumeshirikiana na taasisi kadhaa kama ambavyo tumezisikia hapa. Tuko na BPRA, COSOTA, COSOZA, na kwa pamoja tunatekeleza wajibu wetu kwa kuweka mazingira bora na wezeshi ya usajili, lakini vile vile kulinda na kuhamasisha matumizi ya miliki ubunifu.
Kwa sasa BRELA tumekuwa tukipokea sajili za alama za biashara na huduma mbalimbali kutoka kwa wasanii. Kupitia maadhimisho haya, na wasihi wasanii, wajasiriamali na wabunifu wengine wote wa tasnia ya muziki, wasanii wote wa tasnia ya miliki ubunifu kuendelea kutumia fursa zinazotolewa na BRELA. Linda alama yako ya biashara na uhakikishe kwamba ubunifu wako unalindwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Japokuwa BRELA hatuhusiki moja kwa moja na ulinzi wa kazi za muziki, lakini kwa kuwa natambua kwamba muziki ni biashara ambayo inaweza kumuingizia msanii kipato kwa miaka mingi ikiwa utalinda haki zake.
Tunapozungumzia dhana ya tulipotoka, tulipo na tunapokwenda katika muktadha wa miliki ubunifu kwenye sanaa nchini Tanzania, tunarejea mwelekeo wa kihistoria, tathmini ya hali ya sasa na matarajio ya baadaye katika ulinzi na usimamizi wa haki za wasanii na kazi zao za ubunifu.
Karibuni litaenda kwenye bodi ya COSOTA na bodi itatoa maamuzi ya mwisho ili tuweze kupata kampuni za kusimamia. Na kampuni ambazo tulifanikiwa kuzipata kwa wakati huu ni ya muziki na upande wa kazi za maandishi au kazi za vitabu. Lakini kwenye sehemu nyingine bado tunaendelea kutoa elimu ili pia na wenyewe waanzishe sehemu zao kwa ajili ya kusimamia kazi hiyo.
Zanzibar, sheria namba 14 ya mwaka 2003 ni sheria ya kwanza baada ya sheria ile ya kikoloni ambayo ilikuwa ikitumika Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kupata sheria hiyo, wasanii wa muziki wamekuwa wakinufaika katika maeneo mbalimbali.
Makubwa ya teknolojia ambayo yamewezesha kuweza kupata mziki wa aina nyingine na kusikika sehemu nyingine mbalimbali zaidi. Zamani ilikuwa ni kwenye ukumbi tu, sasa hizi unasikika duniani kote kutokana na mitandao. Kwa hiyo hakika mabadiliko ni mengi.
Kwa kutambua umuhimu wa ubunifu katika maisha, maendeleo ya kijamii na kiuchumi, Shirika la Miliki Ubunifu Duniani WIPO liliona ni vyema kuwatambua wabunifu ambao wanafanya mabadiliko makubwa na ambao wanafanya maisha yetu yawe rahisi, lakini pia tuishi tukijua kwamba ninaweza kufanya kitu chochote kwa sababu wanakuwa wanawezeshwa na bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa na wabunifu hawa.
Muziki sasa hivi unahitaji uwekezaji.
Unaweza kuwa msanii mzuri sana na kazi yako ya sanaa ni nzuri, lakini kama hauna fedha za kuwekeza kwenye sanaa yako hauwezi kuvuka kokote. Sio kama zamani, kwa sababu una kazi nzuri, tulikuwa tunasema kwamba kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Siku hizi unafanya kama katika mziki unafanya mziki mzuri, kama hauna hela ya kuwekeza kwenye kupromote ule mziki hauwezi kufika kokote, utaishia njiani. Na unawekeza vipi? Unawekeza kwa kupitia tumeona wasanii wengine wakitoa vibao vao vipya wanaviweka katika zile YouTube ads au katika Facebook ads na kwingineko. Zile ni sehemu za uwekezaji, watu wanapata kutazama kwa wingi, inakusaidia kwenye masuala ya branding na vitu kama hivyo. Mtu wa nje unapomfahamisha wewe ni msanii, ndugu Kitime, cha kwanza anaenda kuangalia numbers zako zikoje. Una vitu vyako YouTube, numbers zikoje? Una page za Instagram au Facebook, una followers wangapi? Wana respond vipi kupost vitu vyako na vitu kama hivyo. Hiyo imekuwa ni advantage kubwa na imepelekea wasanii wengi wamenufaika.
Ni wazi kuwa muziki unatajirisha kila sehemu ya maisha yetu kwa kuwa ni njia ya kipekee ya kujieleza kwa namna ya ubunifu, na ni muhimu kuiunga mkono tasnia ya muziki hata kama hatufikirii moja kwa moja. Midundo na mapigo ya muziki pamoja na miliki ubunifu vitaendelea kuwepo katika maisha yetu ya kila siku.
Unajua Hadija, hongera sana kwanza. Juzi nilikuwa safarini, unajua nimeona bidhaa yako yenye nembo ya Rosen imetapakaa kwenye maduka hapa hapa pale.
Aha. We, ndugu yangu Jackson, sasa hivi mambo ni rahisi sana.
Mwenzangu, mbona hatuambiani?
Yaani rahisi sana.
Ndugu yangu, mimi nikwambie, napata ugumu sana kuuza pamoja na kusajili logo yangu.
Okay.
Umewezawezaje?
BRELA wamerahisisha usajili wa alama au nembo kupitia taasisi ya kanda ya Afrika inaitwa ARIPO.
Usiniambie.
Na huwezi amini, BRELA wameunganisha mfumo wao na mfumo wa ARIPO, ambapo ukianza kusajili haichukui muda mrefu kabisa.
We, usiniambie. Aripo?
Ndiyo ARIPO.
Aripo ndo nini?
Okay. ARIPO ni taasisi ya miliki ubunifu ya kanda ya Afrika,
We,
ambapo ukisajili alama ambayo unaitumia kwenye bidhaa yako.
Hadija, mbona tuambiani?
Oh, ndo nishakwambia sasa. Mwenzako mimi nimeanza na nchi tatu. BRELA mambo mazuri hivyo.
Kumbe mambo mazuri hivi. Basi na mimi inabidi nianze mchakato wa kusajili alama yangu Aripo ili niweze kulinda kwenye nchi ambazo napeleka bidhaa zangu.
Ndio maana hata mimi nikaanza na nchi tatu
Nitakiwa nifanye hivyo ili wengine wasije wakawahi au kuitumia bidhaa yangu bila idhini yangu.
kabisa, na ukichelewa basi alama imetumiwa na mtu mwingine.
Ulikuwa wapi kuniambia mambo kama haya Hadija?
Ah, bwana, mimi nilijua mfanyabiashara mkubwa kama wewe, tunatembea pamoja, mambo unakuwa umeshamaliza.
I say, mbona tuambiani vitu kama hivi?
Ah, ndo nishakwambia sasa, fanya haraka.
Ili kuweza kusajili alama yako ya biashara kupitia nchi wanachama wa ARIPO, tembelea tovuti ya www.aripo.org au waweza kuwasiliana na BRELA kwa namba jumlisha 255 0222 212 800 kupata maelezo zaidi. BRELA,